Karibu sana Dr. Tonny
Asante sana, Mkamburi.
ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Have you been?
I've been okay. Fantastic week. Nimekuwa tu nikihustle pole pole. I think tomorrow ndio nitaingia job. Imekuwa on off the 3 days from Monday to today. Yeah.
Okay. Leo tunazungumzia fibroids na umesema ni the silent growth.
Yes.
Fibroids ni nini?
Ah, asante sana kwa hilo swali. So fibroids, I think hii leo inafaa to simplify because almost 99% of women walking around wako na fibroids.
Fibroids.
So fibroid is a smooth muscle tumor. Okay? But unajua ukisema tumor, watu wanajuanga ni cancer.
Ni cancer. Yes.
Fibroid si cancer. It's just a growth in the uterus yenye huwa ina grow because of so many many factors. Sawa. Na fibroids most of the time utapata ya kwamba inakujanga na ile kitu inaitwa abnormal uterine bleeding. Like of course tunajua akina mama wanakuanga na ile end month bleeding, ile menstrual cycle, menstruation at the end of the month. But sasa ya fibroids, ule mwenye amekuwa diagnosed na ile what we call symptomatic fibroid, it is abnormal uterine bleeding. So it is one of the main cause ya mama kukuwa na ile shida ya ku bleed. Sasa bleed.
Ana bleed excess.
Sasa the problem inakuanga, if kama ujui what is normal, you cannot know what is not normal.
And what is not. Not normal.
So what is normal menstrual cycle? So normal menstrual cycle inafaa ikuwe regular. Na regular inamaanisha hiyo cycle inakujanga between 21 days to 35 days. Najua kina mama wengi wanajuanga tu ni after 28 days. So ikikuja after 25 days anaanza kusema cycle yangu imekuwa irregular. Pana. So kama cycle inakuja within the first 20, after 21 days to 35 days every month, ukicount unaona like span ya 21, between to 21 to 35 days, that is a regular cycle. Two, when you undergo that menses, inafaa bleed at least for between 2 to 7 days. Anything more than 7 days, that is not, that is a red flag.
Hiyo ni red flag. Okay.
Three, how much are you bleeding? You can do that through your pad count. Sawa. Haifai ubleed kabisa ikuwe heavy, ikuwe na clots, like seme kama normal day unatumia let's say 3 4 pads. Haifai tena una double, unapata unaenda na almost 8 10 pads per day juu kuna wale ambao wako wanakuwa na hiyo heavy bleeding. Sawa sawa. Na average bleeding tunasemanga inafaa ikuwe at least between 35 to 50 mils. Sawa sawa. So if you see anything outside that, unajua imeanza kukua abnormal uterine bleeding. Na one of the main causes ya abnormal uterine bleeding ni nini?
Ni fibroids.
Ni uterine fibroids.
Sasa hapo hapo kwa kubleed.
Yes.
Pengine mtu cycle yake yeye amekuwa tu akipata regular hiyo vile umesema 21 to 35 days. So hizi pads mtu anafaa kutumia pad ngapi?
So
And kidogo tu na probably cycle yake ni ile heavy kutoka tu mtu anakwambia mimi kutoka tu nianze menstruation I've been a heavy bleeder.
Bleeder, yeah.
Pads zinafaa kutumika ngapi and after how long should you assess? Is it an hour? Unasema nimebadilisha 30 minutes, nimebadilisha 3 hours, 4 hours. Wapi ndo mtu anafaa kuwa na wasiwasi?
So the ukiangalia averagely a woman, unajua unaangalia most of the time you gauge pad count based on the socioeconomic status of women. Kuna tu wale women hata kidogo tu hivi ametoa mazee.
Yes. Ametoa.
But sasa kuna wale wenye pad is also a problem.
Ni kweli.
Na ideally hata akivaa haijai, unapata anatumia tu thrice. Minimum ni ile thrice per day. Wachana na ile yenye every minute, every nini nini, like comfortability na usafi na nini, 3.
Kwa ajili ya usafi na nini na nini.
Na unapata hata hizo 3 haziko fully soaked. And then another red flag inakuanga pia clothes. Unatoa damu na some clothes in it, that is not normal. Then nilikuwa nimesahau jambo ingine, intermenstrual bleeding. Ume have two menses zako this week.
Kesho kutwa zimerudi.
Okay? Umesha zimemaliza, then next week zisharudi.
Zisharegea.
Hiyo pia ni a red flag. So ideally your pad count, as in the fact that walikuja na hiyo pad count ilikuwa tu inajaribu tu kuestimate. But ideally wanasemanga at least if you do between 35 to 50 mils in a cycle in that 4 to 5 days, it's okay. You get?
Na we mwenyewe pia kama mhusika utajua if anything has changed.
Hey, yeah. If is wrong. Yes.
Sasa ni sababu gani zinaleta hizi fibroids?
Sawa. So fibroids most of the time, hata hapa tuki sample women, tukiwapeleka ultrasound, tutapata kuna wenye wako na fibroids. In fact wanasema almost 70 to 80% of women walking around wako na fibroids. Na hiyo inamaanisha most of it, almost 50% is asymptomatic. Haijileti na any symptoms, hamna symptoms za bleeding, hana any problem, ziko tu ndani because it a silent growth. Sasa but now what are the risk factors zenye zinaleta hizi fibroids? One, early ni hizo hormonal imbalance. Sasa so fibroids mostly ukiangalia zinakuanga kwa women in the reproductive period. Na kuna in our next topics ama next month tutaangalia watu wajue hiyo reproductive period inakuwa nini, hiyo cycle nini nini. So in that reproductive period kuna kuanga na hormones ambazo zinakuwa produced, estrogen na progesterone. Sasa so unapata tuseme mtoto a lady ameanza menarche, ile hedhi yake ya kwanza at 10 years. You see now inamaanisha hiyo reproductive period itakuwa prolonged ndio ndiposa afike menopause.
Itakuwa refu.
Sasa so early menarche hiyo inakuwa inakuexpose to hiyo hormones kabisa, hizo estrogen, because wanasema fibroid is more of a estrogen dependent tumor. Kama hauna hiyo estrogen, kama hiyo estrogen iko chini, fibroid haziwezi kuwa na hiyo nguvu ya kugrow.
Ya kugrow. Okay.
Na kitu ambayo inasaidia kureduce hiyo estrogen chini, one of it ni kupata watoto, because in the pregnancy state uko na more of progesterone rather than estrogen.
Okay.
So ni kama umequieten your uterus, umenyamazisha uterus at least for quite some time. So early menarche, prolonged reproductive period, sawasawa, na nulliparity, yani wale wamama ambao wajapata, wajai kuwa wajawazito, wajaipata mtoto, sawasawa. Then research imeonyesha it is more common in Africans, tuko na shida, it's more common in black African women because ina grow very fast, zina grow in larger size, sawasawa.
Okay.
And then finally another risk factor ni family history, genetics. They play, yes, genetics play a big role in the growth of uterine fibroids.
Yeah, I wanted to ask that, by the way.
Kama mama yako alikuwa na fibroids, unaweza pata chance inaweza ingia hapo, you get these uterine fibroids. Then lifestyle, obesity, kukula hizi high fat foods, it's not also recommended. Na I think you may notice since we started these Health Wednesdays, obesity, lifestyle diseases, umeona vile that poor sedentary lifestyle, hiyo kukula kitu unataka nini nini, it contributes to so much of these diseases. Actually ukiangalia countries like Cuba, countries which have achieved preventive medicine, countries which they enhance screening, unakuwa unapata advice of what to eat, wame cut down on hizi junk foods and all, disease process in them, disease numbers, they have reduced
Zinashuka.
Imeshuka.
compared to us, which we are unregulated in terms of what we feed. So those are some of the risk factors.
Daktari, umesema kwamba it affects sana sana wanawake wa Kiafrika.
Yes.
Unaona kama nchi kama America ama these other countries wanakula tu junk food like you're saying.
Yes.
Ni nini na cause mpaka inakuwa common sana in African women?
African women. So walikuwa nasema most of the time ni the environment yenye tuko na two, the genetics.
Okay.
Unaona kama ungeangalia vile COVID ili affect white people compared to how it affected Africans, it was different.
Africans.
Sasawa. So ni the same two case, the environment, genetics ndio zina predispose us black people to more of certain diseases compared to them in the other side.
Okay. Haya.
Yes.
So umesema wanawake ambao pengine they are in the child bearing age.
Age, yes.
Na kama ulianza maybe menses mapema, ime prolong.
Mapema, yeah. Umeprolong.
Sasa hivi unapata wanawake wengi, most of us tuko late 20s, early 30s, mid 30s, 40s, na watu bado hawana haraka ya kupata mtoto. So does it mean kwamba mtu ambaye pengine amepata watoto, ama ulianza kupata watoto mapema, ukapata mtoto maybe uko na, you are like 19, 20, ukapiga watoto wako watatu, alafu after that ukasema mimi nimeacha. Yule mtu na mtu ambaye maybe yeye hajai kuzaa na amefika 40, are they Still are chances the same kwamba bado we ambaye ulizaa mapema na ukaacha kuzaa na huyu ambaye hajazaa kabisa, yule anaweza bado akapata zile fibroids?
Yes, hata mwenye amezaa we call them multiparas. Mwenye hajazaa anaitwa nulliparas, yani nulliparas, hajazaa, hajawai kuwa mjamzito.
Hajawahi kuzaa.
But sasa even wale multiparas wako na chance ya kufanya nini? Kupata hizi fibroids.
Kupata.
But compared to these who are not nulliparas, who are nulliparas, yani wale ambao hawajaizaa mtoto, chances ziko mingi kwa wale ambao hawajawahi compare.
Kwa wale ambao hawajawahi kuzaa.
But pia hawa wenye wameshaizaa wako na risk ya kupata hizo uterine fibroid.
Kupata. Kwa nini inakuwa hivyo na tunaambiwa kwamba ukizaa umeongeza, vile umesema umeongeza hiyo prostogen?
Yeah, saa so unajua disease process ni kama tu tuseme cancer. Cancer haiwezi shika kila mtu, lakini kuna kwanga na disease, zile processes ambazo zina lead to patient ku develop cancer. Tunaziita two hits theory. Tuseme ako na family history ya fibroids, si ndio? Alafu umuexpose kwa other triggers, other factors zenye zinaweza lead to hiyo cancer. So it's just the same. So unaweza pata mtu hapa hivi amezaa watoto, imemprotect from getting fibroids, but kuna mwingine naye amezaa watoto na alikuwa na family history ya fibroids, so other factors uko predisposed to them, so ndio unaona unapata sasa.
Ako predisposed.
Alafu two, women have a lot of issues. Unaweza pata one woman ako na lot of hormonal imbalance compared to another woman. Sasa so unaweza pata huyo ndio amezaa, lakini pia because of that high hormonal imbalance anakuwa predisposed to getting hizi uterine fibroids.
Okay. Sasa what are some of the early signs and symptoms that mtu anafaa kuangalia? Alafu ni miaka mingapi ndo maybe we should go for that screening, ndo tukue tukae chonjo, isije tu ikasemekana kwamba he, mtu anasema, "Hey, me by I'm overbleeding," kumbe there's an underlying problem.
Na kuongezea daktari, fibroids zinafaa kuwa kubwa kiasi gani na tuseme kwamba sasa zinaweza cause problem?
Excellent question. Excellent. In fact, I didn't expect that. So, leo nimesoma article, a very very well read woman, ako ni CEO, writer in this country, big name, I can't just mention her. Amekuanga akifanya checkups, cervical cancer, pap smear. Yani unajua ule mwanamke ambaye ako ngangari na health yake.
Yuko ngangari na afya yake.
But sasa 2 years, last year akaenda kufanywa tu pap smear na hiyo general checkup, kufanya ultrasound, wakapata nini? Uterine fibroids. So research inaonyesha ya kwamba most, even 80% of the diagnosis tunazimake za fibroids huwa zinakuanga incidental.
As a by the way.
Ah, by the way, umeenda hii unapatikana na hii.
Unapata ile.
Sawa. Juzi pia tulipatikana na the same same case. Mama alikuja na another problem, tunataka kufanya CS, kufanya nini, alikuja na miscarriage, kufanya ultrasound tunapata fibroid.
Fibroids.
Unaona? So there is no way in which you can say ati kuna regular checkups inafaa ufanye ama at what particular time. But sasa unajua saka unaendanga unaona gyno wako every month, it will be easier because ukienda kuona gynecologist, at least atakutuma ultrasound nini na tunaweza detect as early as possible. That is one. Two, fibroids tukiipata kwako sahii leo, hatuta intervene immediately.
Immediately.
Tutauliza swali, uko na symptoms, una bleed sana, kuna ile uchungu, kuna kama haina hizo symptoms, you let it be.
Oh.
You get? Because most of them are asymptomatic, so you don't intervene kwa kitu ambayo haisumbui. In some women inakuanga hivyo, inabaki hivyo, inakuwa ndogo, hai overgrow. But sasa kuna wale ambao sasa unaiwacha, kama huyu mama ambaye nilikuwa nakwambia leo nimesoma hiyo article, vile waliwacha wakasema tuangalie, tu observe, inaitwa conservative management, ikakuwa ina grow. Akirudi ina grow hivyo, wakajaribu medical lakini ikashindikana, so ikabidi ameenda surgery. Sawa. So what are some of the symptoms ambazo tunaweza sema zinafanyika ambayo inatuambia hii ni fibroids? Tumesema almost 50 to 60% will be asymptomatic. Now the first symptom ambayo inaweza anza kusema hii ni fibroids, tunaweza anza kushuku hii ni fibroids, ni abnormal uterine bleeding. Yes, tumesema women normally undergo Monthly bleeding, si ndio? But sasa tumesema zile criteria ambazo ukianza kuona hii it is more bleeding, irregular cycles and such intermenstrual bleeding na vitu kama hizo, that is the first tell sign of fibroids.
Kaa chonjo.
Yes, kuna other causes zenye zinaweza cause abnormal uterine bleeding, lakini one of the causes itakuwa uterine fibroids. That is one. Two, unapata patients wengi ambao wako na fibroids wanakuanga na problem ya infertility ambayo tulisema last week, inability to conceive within the first year of regular sex. Sasa aya, alafu unapata tuseme akishika mimba, si unajua hiyo fibroids ina grow ndani ya uterus, so hiyo uterus haiwezi, hiyo fibroid haipatii hiyo uterus chance ya kuexpand vizuri because imechukua hiyo space. So unapata pia our patients wanakuanga na hizo frequent miscarriage, especially in the second trimester. Sasa then another sign ya fibroids ni unapata abdomen inakuwa, yani hiyo fibroids ina grow, ina grow, ina grow kama pregnancy. In fact, the way we examine the abdomen, huwa tunaifeel, unaihesabu on the basis of the weeks. Nasema this is 20 weeks, this is 22 weeks, this is 20, unaona? So the more ina grow hivyo, na unajua hapo kwa around the uterus kuna other organs, kuna bladder, unapata ina put pressure symptoms, we call them pressure symptoms. Napata patient anaanza kuwa na uchungu, anaanza kuwa na frequent urination, pelvic pain so intense, you get? Unapata pia patient ikianza kufinya on the rectum, constipation na vitu kama hizo. So hizo zote tunaziita pressure symptoms. Sasa so abnormal uterine bleeding, infertility issues, pressure symptoms, those are the major, major signs that this is more of uterine fibroids.
Fibroids.
Yes.
Kwa hivyo si ati mtu anaingia tu dakika hiyo umeenda umefanyiwa ultrasound ukaambiwa kwamba uko na fibroids alafu unasema haya kata.
Kata.
No.
Haifanyiki hivyo.
Haifanyiki hivyo because for you to intervene on the fibroid, unaangalia the size of the fibroid, is it causing any symptoms to the patient? Unaelewa? Hata ule mama ambaye tulimpeleka CS, tukamfanyia CS, hatukukata hiyo fibroids. You don't even intervene to it. Tulimuuliza ulikuwa, hata hakuwa anajua, so unaachana nayo. You observe, you book this patient now to a gynecologist mwenye atakuwa anafanya observation na atasema hapa, hapa inahitajika hivi na hivi. Sasa, but you just don't intervene immediately.
Okay.
Yes.
Wale ambao pengine wanasema kwamba nitakunywa mitishamba ama kuna kaherbal fulani tumeambiwa it shrinks those fibroids, how true are those things?
Yes.
Na ni vitu ambavyo nyinyi kama maybe wakufunzi wa afya, yes, mnakubaliana navyo ama mnasema huo ni upuzi?
Doctors, Sasa unajua nikiwa fifth year tulisomeshwa another unit inaitwa yani so unajua sasa si tuna advocate medicine, then kuna hizi sasa mitishamba.
Alternative
Alternatives.
Oh, excellent, that was the name, alternative medicine.
medicine.
So mi kwa fibroids nimeona watu wanasema wamekunywa mitishamba ikafanya, but ideally vile nilikuwa na go through hizo research na all, mi sijaona mahali yenye imekuwa proven that there is a certain mitishamba that does what, yenye ina heal uterine fibroids.
Na imekauka.
Modalities ambazo huwa tuna kuwork up patient wa uterine fibroids, unamfanyia physical examination juu unapata kama patient ana bleed sana, pia atakuwa na anemia, signs of anemia. You get?
Ah, juu ya kulose blood.
Yeah, ana lose a lot of blood, it's not normal. Utampata na anemia. Kitu ya pili, ukifanya ultrasound, ile transvaginal ama pelvic ultrasound, utaziona hizo fibroids. So hizo fibroids, based on the size, I have even a professor who taught us gynecology, modality yake ya kwanza haikukuwa kukata. Angeanza na dawa za at least kustabilize hormones.
Kuimanage.
You manage pain, you manage the bleeding. Sasa ikikuwa kubwa sana imekataa, ndio tunaenda kwa zile tunaita surgical management. Unaweza amua sasa utoe your fibroid, uzitoe moja moja, ama based on the parity of the woman, kama mama ameshapata watoto, ameshamaliza kuzaa, there is no need ya hiyo uterus kukaa hapo na ni site ambayo fibroids inapenda sana. So you just do the entire, natoa uterus.
Unatoa yote.
Yeah, but sasa hiyo alternative medicine, I can't pinpoint that they heal.
Na daktari, ukishafanya surgery, usema kwamba surgical means, is there a guarantee kwamba zitakuwa permanently removed, haitarudi tena, ama inaweza grow tena back?
Yes. Yes. Eradicated. Very good question. So tumesema hii kitu ni Hormone dependent, estrogen dependent. Ndio umetoa hiyo fibroid hiyo yenye ilikuwa imegrow, but hujamaliza hizo hormones. Ni hizo hormones zenye zina keep the life cycle of a woman going, hizo menses na nini. So unaweza pata, yes, umetoa hiyo fibroid, but kuna kuanga na risk ya recurrence.
Ya kugrow. Oh.
Sawa.
Oh, kwa hivyo si ati ni guarantee ukitolewa umemalizana nazo.
Si ati ni guarantee. Umemalizana nayo Inaweza rudi.
Inaweza ikarudi.
So no wonder sometimes it's even better kama ushazaa watoto na zinakusumbua sana, just remove the entire uterus. Ukitoa the entire uterus, uko safe.
Uko safe.
Okay, kuna madam ambaye mimi namjua personally alienda kufanyiwa hiyo surgery ya fibroids alafu ikapata keloid.
Yes.
So in such circumstances inakuwaga imefanyika nini?
So keloid ilipatikana mahali pale walishona, si ndio?
Eh, ndio.
Yes. So keloid is a complication of wound healing. Na wound healing, unajua Mkamburi, hata wewe Jafe na the Mwashumbe na nani Mwakideu, hamna skills same.
Mwakideu.
True.
You get, there is a way in which you communicate. Jafe pia anafanya na nini. So keloid is more of a skill of the doctor who did the suturing.
The doctor.
That is one.
Ah.
Two, the other factors that can affect wound healing. You get, so una complicate na hizo keloids. Yes. So si ati hiyo surgery ya fibroids ndio ilifanya keloids zikakua. Hapana, hata unaweza fanyiwa tu CS. Nimeona mtu amefanyiwa tu simple cesarean section, but because of other factors, poor suturing, maybe alcoholic, nini nini, cigarette smoking, it heals by complications. Unaonanga hata hii masikio, that is a keloid.
Oh, yeah.
You get, genetics, very many factors can affect wound healing. Yes, so that is a complication of wound healing.
Okay.
It's not a complication of
Of wound healing.
Of the nini.
the myomectomy as a surgical procedure.
Okay, tutachukua maswali sasa hivi.
Yes. Yeah.
Na kwa wale wanawake ambao pengine mtu anaambiwa kwamba nenda ukafanyiwe surgery, alafu mtu anaogopa, anasema, "Hey, unajua naweza nikaenda hapo alafu nife." So what are some of the complications ambazo huwa zina arise maybe ikifika ni kipindi sasa umeamua we have to operate?
So in medical practice kuna kuanga na the rights of the patient, and ideally you must explain to the patient what surgery we are doing. So utamwambia hii surgery ni ya kutoa fibroids, inaitwa myomectomy. Sasa hivi ndio tutafanya. Na some of the complications ni hizi. The major one inakuanga they bleed. Those fibroids, they bleed. Sasa so no wonder hata ukienda kufanya hiyo surgery ya kutoa hiyo fibroids, huwezi enda hiyo surgery kama hatuja prepare damu at least 2 pints, 3 pints to be ready to transfuse you.
Okay.
Then after pia umetoka theater, also we transfuse you. But surgery inaweza kuwa na complications mingi. Pulmonary embolism, ka emboli kanapanda huku kwa lungs, patient anashindwa kupumua, anaenda. Sepsis, yani infection. Unajua sasa umefungua, it's like kama unapata theater haiko sterile kabisa. Ndio unaonanga hata ukienda surgery lazima unaona madaktari wananawa vizuri sana. Wakishaingiza gloves, you don't have to touch anyone else nini. So if those controls pale ziko mbaya za kucontrol infection, napatanga sometimes pia kuna infection na grow up na inaleta shida, inaleta multi organ failure. But the main one inakuanga hiyo ya hemorrhage. A patient can bleed, na kama hamna salvage modalities anaweza lose.
Okay. Naweza akaondoka.
So ndo naona pia part kama hiyo ya ukienda kufanyiwa myomectomy, wanakuelezeanga pia in case tuanze kuona unapoteza a lot of blood, tunaweza change hii surgery from removing the fibroids to removing the entire uterus, because if you remove the entire uterus, you arrest the bleeding. Ni kama tu pia cesarean section.
Okay.
Daktari, umetumia medical terms heavy sana hapo ya what is the difference between hiyo myomectomy na hysterectomy hiyo?
Oh. Ectomy na hysterectomy. So myomectomy uko na kale ka fibroid, unaenda kukatoa fibroid peke yake
Ah, peke yake.
Peke yake.
na unawacha nini? Uterus.
Okay.
Lakini hysterectomy ni ile unaenda unatoa uterus yote na unaiweka nje.
The whole of, ah, okay.
Yes.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hiyo mnakuwa mmemuexplainia
Beautiful.
Unamuexplainia before assign, na ata sign consent.
beforehand. Okay.
Okay.
Amekubaliana na kila kitu yenye daktari amesema. Ndio unajua pia kwa hizi vitu za gynecologists we have a lot of medical legal issues.
Utageukwa yeah. Unaweza ukageukwa na mtu.
Mimi sikusema utoe yote.
Nasema ulitoa uterus ya mimi sikusema yote.
Eh. Okay.
Yeah.
Haya, anasema ni Janet, question ni hivi, huwa anapata period January na kaa 5 to 8 months, sijaipata shida, Ni gani? Juu hadi nikipata napata 2 days ama one day inapotea kabisa, alafu inatoka kidogo tu.
Excellent question. So this is a candidate for further workup.
Okay.
Why? Because unaona amesema hata akipata hiyo menses inakuja one imeenda.
Kidogo, day 1 2 imeenda.
Sasa kunaweza kuwa na so many problems in this patient which anahitaji sasa akuje hospitali tujue kwa nini hapati menses zake every month. So this is an example of an irregular cycle ama period.
Period. Okay.
Yes.
Haya, anasema kuna dawa badala ya upasuaji wa fibroids? Niko na uchungu sana. Happy kutoka Voi.
Excellent, excellent question. Very good question. Yes, there are medication which we normally start. Tunaanzanga na dawa kwanza, zibalance hormones, uchungu. At least unaweza pewa hiyo dawa even for 3 to 6 months. Sawa sawa. Alafu sasa kama itashindikana ndio na surgical modalities.
Mna recommend surgery.
Yes.
Haya, niulizie daktari, mbona mimi niko na shida ya kubleed tangu niwe msichana? Yaani kukaa kwangu anaonaga bleed once maybe per year or 7 to 8 to 9 months. So I think pia hiyo cycle yake iko irregular.
Iko irregular, yeah. So hizi ni zile causes zenye tu tumekuwa tukisema abnormal uterine bleeding. There is something, kuna hizi mafibroids inaweza kuwa adenomyosis. So these are, huyu ni mgonjwa ambaye inafaa aone gynecologist, tuone, tufanye investigation, tujue shida ni nini, kwa nini anapata hizi menses ambazo si regular.
A woman past menopause still bleeding, is it a sign of having fibroids?
No. So it could be other issues,
Okay.
Oh.
endometriosis, malignancies. Yes, so tuta discuss hii kitu next time, next month I think. Hii sasa post 50 years ukianza kuona una bleed pia, it's not just a sign to assume. You need to, ni kitu serious, yeah.
Ni kitu serious. Okay. Haya, mwingine hapa amesema mbona mtu anaumwa na cramp sana, ana extend mpaka ina vomit. How can someone do to assist this? Thanks, Mercy kutoka Marigat.
Yes, so hii inaitwa dysmenorrhea. Hizi vitu zenye vile tumesema tutaangalia normal cycle. So cycle haifai ukuwe na vomit kabisa, haifai ukuwe na intense pain, haifai ikuwe ina affect even your daily doings. Sasa so there must be a problem which she must be investigated tujue what is the issue, because we need to prescribe dawa without investigations.
Haya, na hebu soma hiyo hizo za Facebook.
Yes.
Kuna swali hapa kwenye watu wako wana stream live. Anasema kwamba George Neville anasema, "Daktari, can medication size the growth of fibroids fully?"
Yes, there are in some patients I've seen in a medication ime reduce na imeisha. Sasa ime reduce the growth na growth haija grow kabisa. But in some other patients unapata medication ina fail, so inabidi tu uende kufanyiwa surgery.
Mwingine anaitwa Rosa Mungai anasema kwamba muulize daktari, does fibroids cause severe back pain?
Back pain, yes. So hizo ndio tunaziita pressure symptoms. Sawa. So inaweza kuwa ina grow side ya kwenda kwa bladder, side ya rectum, side ya back pain.
Also ni pressure.
Sawa. So pressure symptoms, they lead to back pains, but hatusemi ya kwamba all the fibroids zina lead to severe back pains. It could be another problem. Back pains pia ni kitu inafaa tuongelee, because back pain hii country watu wanakulwa pesa because of back pain kabisa. So it's a menace, especially the lower back pain. Yes.
Okay.
Yeah.
Daktari anasema nimeshtuka hata kuna ile time nilikuwa na receive period for a duration of 2 weeks but hainiumi sana, although inauma hadi nakosa kuinama.
Nakosa kuinama.
Hiyo nayo ni gani?
Excellent. So unaona hii ndio tumesema intermenstrual bleeding.
Okay.
So cycle yake unapata imekuwa less, ni 14 days. Every 14 days unapata anapata.
Anapata.
So it's not normal.
Okay.
That is abnormal uterine bleeding. Huyo inafaa aende hospitali aangaliwe. Yes.
Kwa hivyo aende for further check up.
For check up. Yes.
Haya, anasema okay, sorry. Fibroids, can it cause frequent urination?
Yes, it can cause, but sasa hatuwezi sema tu ni fibroids ime cause frequent urination. Frequent urination can be a sign of UTI and other things.
Okay.
So also This one needs to be check up. Yes.
24 years, I have irregular periods for about 4 years. My periods hazikuji. I've also been told I have hormonal imbalance.
Balance.
Dawa ni gani?
Dawa ni so unaona huyu ako 24 years, hormonal imbalance and all, so it can be so many things. But one of the things also kwa hizi vitu za hormonal imbalance inakwanga polycystic ovarian syndrome, which next week tunaifanya PCOS.
Okay, ile PCOS. Okay.
So tutajua what could be the issue hapo.
Aya, nasema niko na shida, sija have menstruation for 2 months now, sina family planning. What might be the problem?
Might be the problem. Excellent. The same narrative yenye tumekuwa tukisema.
Okay.
Menses should be regular, unafaa kuwa unapata every month. So kama hapati, I think kama ni 2 months inafaa, it's better huyu hata inafaa aende tu aone gyne earlier asaidike.
Asaidike.
Daktari, hii labda on the side, can men have fibroids?
Yes. No. Men cannot have fibroids because tumese uterus,
Men don't have uterus.
Okay, so lazima zina thrive tu kwa fibroids.
exactly. Kwa women uterus, yes, haiwezi grow kwa any other place in men.
Kwa nini kwa uterus peke yake? Ah, beautiful.
Okay. Aya, mtu akitaka kuwasiliana nawe daktari, anakupata upande gani ama wapi?
So mi nafanya kazi pale Plainsview Hospital, but unaweza nifikia kwa namba yangu 0707 273 528. We are opening up a pharmacy, so dawa zote hizi, dawa zote tutakuwa tunawasupplyia. Yeah, hiyo ndio nimekuwa up to it.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa kuja daktari. It's been nice, it's been very insightful.
Yes.
Na pia tunashukuru kwa muda wako and we wish you a lovely afternoon ahead.
Asante sana, asante sana, hata mi nimefurahi kuwa hapa.
Okay.
Yes.
Thank you so much for coming. Enjoy the rest of your afternoon.
Thank you.